Dhidi ya Simba. Kulingana na mwalimu, historia yake imetokea wapi, namna gani ambavyo alikuwa anaongea hisia zake na klabu ya Simba, lakini tuseme ni majukumu ya kazi. Jana amezungumza pia baada ya mchezo wake dhidi ya Simba, amesema kwamba yeye siku zote licha ya maneno, kwanza nikumbushe kwamba kuna maneno mengi kuhusiana na maamuzi ya mwamuzi ambaye alichezesha mchezo wa jana. Watu wengi wamelalamika, na hii imekuwa sio mara ya kwanza kwa mchezo wa Namungo dhidi ya Simba. Tumeshajiwekea kawaida sasa hivi, kila mchezo lazima kutakuwa na malalamiko ya mwamuzi, lazima watu wataongea kwamba mwamuzi sehemu hii hakuwa sawa, yani imekuwa kama kitu cha kawaida. Lakini mwalimu Juma Mgunda anakuambia, nikinukuu maneno yake, anasema mimi siku zote siwezi kuwazungumzia hawa wapiga filimbi hata kama hawajui. Naheshimu maamuzi yoyote yale ya mpiga filimbi wowote, awe anapuliza vilimbi. Okay, typing error ya producer wetu, sorry. Anakwambia huwa anaheshimu maamuzi yoyote yale ya mpiga filimbi wowote, awe anapuliza filimbi vizuri au anapuliza vibaya. Hayo ni maneno ya mwalimu Juma Mgunda. Sisi tunaendelea kutoa pointi zetu kwamba mwamuzi alifanya hapa sio sawa, hapa alifanya sawa, lakini kama mwalimu anakwambia hawezi kucomment vitu kama hivyo, awe anafanya vibaya au anafanya vizuri, anachoangalia timu yake imempa nini zaidi, wapi aende akaanze napo. Juma, nahisi ulisikiliza press ya mwalimu vizuri kabla hatujaenda mbali, ambapo pia tutakuja kuongezea, nina exclusive ya maneno ya mchezaji mwenyewe Derrick ambapo yameyazungumza. Tuanze na kauli ya mwalimu Juma Mgunda. Ni tuseme kwamba ubora wa Namungo kwa siku ya jana, pengine labda tuna watu wanajificha kwenye kichaka cha mwamuzi, ukuwa sawa ubora wa Namungo, ama tuseme yanayosemekana yapo, mwalimu anayafumbia tu macho.
Ukiangalia mechi ya jana, si ndio? Kwa asilimia kubwa mwamuzi alichezesha chini ya kiwango. Na Juma Mgunda kwa nini anasema kwamba yeye hawezi kumzungumzia mwamuzi? Kwa sababu kumekuwa kuna hoja ambazo zipo ndani ya huu msimu na bodi ya ligi chini ya TFF walizungumza kitu kimoja kwamba haihusiki wala hairuhusiwi kwa mdau wa michezo, si ndio? Awe ni kiongozi wa timu, awe mwalimu wa timu, awe mchezaji, hauruhusiwi kutoka ndani ya vyombo vya habari ukawazungumzia waamuzi kwa ubaya, si ndio? Na ni kitu pekee ambacho Juma Mgunda anajaribu zaidi kuweza kulinda hiyo status, kuhakikisha kwamba haingii kwenye hiyo kadhia. Of course tumepoteza, lakini hatupaswi tuende tukapoteze zaidi. What if kwenye kipindi ambacho Namungo hapo kwenye mapambano ya kupambana kuhakikisha kwamba hawashuki daraja, si ndio? Kocha wao mkuu labda pengine anakula ban labda ya mechi 3 ama mechi 4, kitu ambacho kinakuwa hakiko sawa zaidi. Kwa hiyo mwalimu amejitoa kwenye huo mlengo wa kuwazungumza waamuzi. Nafikiri kamati ya waamuzi ndo ina haki ya kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kujiridhisha na maamuzi ambayo mwamuzi aliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi naweza nikaungana na Juma Mgunda kuhakikisha kwamba ameuepuka huo mtego wa kuwazungumza vibaya nani? Wa kuwazungumza vibaya waamuzi. Na kama sehemu ya mwalimu ama sehemu ya kocha amekubaliana na kile ambacho kilichotokea kwenye upande wa dakika 90. Kwanza kuyapokea matokeo, lakini pia na kujua namna ambavyo wachezaji wake wamepambana kuhakikisha kwamba mechi inamalizika kwa hizo goli 3. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuhakikisha pia unaenda kuwapongeza wachezaji kwa sababu mapambano hayajamalizika na hii ni ligi, ni sawa na marathon, si ndio? Bado tunazunguka kwenye upande wa raundi. Jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba wachezaji unaambia kwamba hii imeshaisha, tuna deal kwenda kuangalia mechi nyingine zaidi. Hawajawa na matokeo mazuri kwenye upande wa siku za hivi karibuni, wanashinda na kupoteza, wanashinda na kupoteza, kitu ambacho si salama zaidi kwa upande wao. Wamefanya maingizo mengi zaidi kwenye upande wa kikosi chao, na jana walikuwa wanakosa pia baadhi ya wachezaji ambao walirejea lakini hawakupata nafasi ya kuweza kuanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Pius Buswita ni moja kati ya key player ndani ya kikosi cha Namungo, lakini alikosekana kwa mechi ya jana, japo alikuwa kwenye upande wa wale wachezaji wa akiba zaidi. Lakini pengine inawezekana mwalimu alivyoona intensity ya mechi, namna ambavyo watu mechi ipo kwenye pressure kubwa, pengine aliona kuna athari. Kwa nini umtumie Buswita ambaye ametoka kwenye injury na pengine unaweza ukamuingiza kwenye mechi ambayo yenye ushindani mkubwa kama huo akaenda akaumia tena. Kwa hiyo nadhani kama ilikuwa ni hivyo, alifanya jambo la kiungwana zaidi, kwa sababu hatutakiwi kuweza kufocus kwenye mechi moja, tuna focus kwenye mechi ambazo zinazofuata zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa jana, Kama ningekuwa ni sehemu ya kutoa max kwa upande wa mwalimu, kwa upande wa mwamuzi, ningempa pengine 5 ya 10 kwa namna ambavyo alivyokuwa amefanyaje, amechezesha.
Mwamuzi.
Penalty no doubt, si ndio? Lakini ile ya mwisho ambayo ilikuwa Elie Mpanzu kidogo ina doubt, lakini zile mbili nadhani zilikuwa ni clear. Kitu pekee ambacho alichokifanya mwamuzi ni kuhakikisha kwamba kila tukio ambalo linalotokea kwenye upande wa mechi ya jana alikuwa anaenda kwenda kulikandamiza. Na kwenye penalty mwamuzi unaruhusiwa hata kama zikitokea penalty 20 kwa mechi moja, zote inabidi ufanyaje, uziweke kati, kwa sababu ni timu pinzani imefanya makosa zaidi. Lakini ile ya tatu kwangu mimi ndo kidogo ilikuwa ina wasiwasi namna ambavyo mwamuzi alishindwa zaidi kuweza kuzitafsiri hizo sheria. Lakini ukirejea kwa upande wa kadi nyekundu, mpaka sasa nipo kwenye sintofahamu. Jana wakati tunaangalia mechi na kina Raymond, kuna mmoja kati ya ripota ambaye alikuwepo uwanjani alituma message akasema kwamba kwa yeye alichokiona, si ndio, mchezaji alimtukana mwamuzi. Lakini baada ya hapo tukaja tukasikia kuna kauli zingine ambazo nadhani zinafuata huko ambazo tutakuja tuzisikie vizuri zaidi. Lakini mpaka sasa hivi nimelala jana, nimeamka asubuhi, mpaka sasa hivi ninachokiona sioni kama kulikuwa kuna reaction yote ambayo tumeiona kwa upande wa siku ya jana.
Wakati huo mwalimu Juma Mgunda amekataa kutia neno, lakini nahodha wa timu yeye ndo ambaye alikuwa karibu zaidi na wachezaji wenzie ndani ya uwanja na alikuwa pengine ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia tukio zima ambayo mwamuzi ametoa maelezo yake kwamba kadi nyekundu inahusiana na nini, ambapo ni Jacob Masawe. Yeye ametia neno kulingana na kadi nyekundu ilivyotolewa na mwamuzi. Amesema kwamba alijaribu, nikinukuu kauli yake anasema, nilijaribu kuuliza kwa nini mchezaji wangu kapewa kadi nyekundu, refa akasema Ateba kapigwa. Kauli aliyojibiwa kwamba refa aliyosema sababu yake kutoa kadi nyekundu ni kwamba Ateba kapigwa. Lakini napata maswali mengi Raymond kutokana na kauli ambayo imezungumzwa leo na mhusika mwenyewe Derrick Mukombozi, ambaye ni mchezaji wa Namungo Football Club ambaye jana ndiye aliweza kwa mujibu wa refa alimchezea faulo Ateba na ikapelekea pewe adhabu ya kadi nyekundu.
Mkombozi.
Nikinukuu maneno yake pia ili tuweze kupata usawa. Yeye anasema kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kubadilisha kwa sasa kwa sababu tayari ameshapewa kadi nyekundu.
Of course.
Lakini mimi yeye akisema hivyo anashukuru Mungu kwa kila kitu kilichotokea, maana hajui nini kingetokea mbele yake. Kuhusu kadi nyekundu yeye mwenyewe haelewi. Ameshangaa sana peke yake kuja kugundua kwamba ameitwa akapewa kadi nyekundu. Yaani ile muda ambao anapewa kadi nyekundu hajui kosa alilofanya ni lipi. Nikinukuu kauli yake anasema, nikimuuliza kama kweli nimempiga Ateba na alikuwa kwenye box, mbona hujaweka penalty? Au sheria inasemaje? Mbona Ateba mwenyewe hajaanguka wala kulalamika kama kapigwa? Ila refa akafanya maamuzi yake, yeye hakuweza kufanyaje kupingana nayo. Hayo ni maneno ya Derrick Mukombozi. Nimenukuu baadhi ya maneno machache sana ambayo amezungumza, lakini tukiyatafsiri
Kazungumza mengi.
ni kwamba amekana yeye mwenyewe ameshangaa ile kadi nyekundu kupewa, kwa maana kwamba adhabu aliopewa na kitu ambacho yeye anasema hakufanya. Raymond, ukisikiliza maneno haya ya nahodha Jacobo Masawe pamoja na Derrick Mukombozi, wachezaji wa Namungo hawa, unahisi refa ni kweli hakufanya kitu sahihi kwa siku ya jana?
Well, nafikiri kwa bahati mbaya sana huwa hatupati mahojiano na waamuzi kwa sababu ukiangalia tumepata story kutoka upande mmoja, Derrick Mukombozi na klabu ya Namungo. Na hii kesi ilikuwa inahusisha pati tatu, inahusisha mtu ambaye inasemekana amefanyiwa hilo tukio Leonel Ateba, inamhusisha Derrick Mukombozi, lakini pia inamhusisha mwamuzi ambaye ndo alitoa hiyo kadi nyekundu.
Ateba.
Tumepata mahojiano ya Derrick Mukombozi ambaye binafsi yeye alishtushwa kwa kuona anapewa kadi nyekundu kwa sababu kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaangalia ule mchezo hakuna engo ambayo ilionyesha kwamba Leonel Ateba alipigwa na Derrick Mukombozi, labda au wenye haki ya matangazo kama wana hiyo short clip ambayo sisi hatukuiona, kwa sababu tulijaribu kuangalia engo zote na tukio lilirudiwa zaidi ya mara 4 mpaka mara 5, lakini bado hatukuweza kushuhudia hilo tukio ambalo tunamuona Derrick Mukombozi akimpiga Leonel Ateba. Na ndio maana ukiangalia watu wengi tuliondoka na ile kwamba inawezekana, of which haijaproviwa mpaka sasa, inawezekana kwamba alitoa lugha chafu ambayo inawezekana ni kueleza kwa mwamuzi, inawezekana akatoa.
Yaani Derrick alimtukana mwamuzi.